Hiyo mic. Hivi huyu ana akili? Kama ana hela hizo za DNA, kwa nini asichukue hiyo DNA akamhudumia mwanae? Anakuja eti kusema tukapima, mimi namdanganya nini? Au nakiongopa kitu gani? Au anataka nitukane? Anataka nitukane mbele za watu? Kitu gani ambacho mimi namuongopea yeye?
Babake kwanza amethibitisha kwamba kule yule anakufahamu na mlifunga ndoa, sawa, lakini mtoto wake ndo anakataa. Wewe umefunga naye kweli ndoa? Ndoa ilikuwepo
Sasa mimi mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi hapa kitu gani ambacho mimi nadanganya kati jamii nzima watu wote wanaelewa? Anadaiwa 150,000, uongo.
ya mali?
Sidaiwi pesa yoyote.
Yaani huyu ana akili, na ndio maana hata yule bibi, na ndio maana hata yule bibi kama we subiri kwanza, subiri.
Haiwezi kunishinda. Alafu sikia wewe. Wewe kwanza hebu tokeni, tokeni. Tokeni, toka, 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 nyanyuka.
Shuti, shuti, shuti.
Tokeni, tokeni.
Haya, leo tena tupo na kijana hapa Shine, lakini tuna vitu fulani hivi ambavyo tunataka tuzungumze naye kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, na tunamtafuta bi mkubwa yule, lakini ni kama amekuwa na jazba, hataki tena kuongelea haya mambo. Sasa sijajua, lakini tunafanya jitihada, tutaongea pia na hata watoto zake ili tujue mambo yanayoendelea, inakuwaje, ndoa ipo, mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini inaonekana watu wamependa sana vile ambavyo unaenda kwa mke wako kumtembelea na kumpa huduma pamoja na mtoto.
Naenda kufanyaje? Sijakuelewa.
Yaani watu wamependa vile unavyoenda kumpa huduma yule mwanamke ambaye ulimtelekeza na mtoto.
Na si kawaida. Yeah. Kawaida.
Huwa anakujaga na hapa nyumbani. Sasa hivi unaishi kwako.
Kwa nani? Kwa nani? Aje kufanya nini? Aje kufanya nini?
Kwa mfano labda usipompelekea huduma,
Aje kufanya nini? Kwanza hapajui. Hawezi kufika hapajui, anafikaje kwangu?
ila kwake anapokaa unapafahamu.
Mimi kwake mimi nakutana naye tu, nimekutana naye njiani imeisha, mimi si kwake sipajui. Naenda kwake mimi nikafanya nini kwake? Siwezi kwenda kwake.
Haya, lakini juzi hapa tumefanya mahojiano na baba yako, na baba yako amefurahia. Inaonekana amefurahia jambo hili kwamba wewe kutengana na yule bibi ya miaka 60, ingawa mwanzo alikuwa anakusupport kwamba ufunge naye ndoa, kwa sababu mwanzo ulikuwa unataka kujiua kwa sababu ya yule bibi mkubwa. Mzee sasa hivi amefurahi, moyo wake ni mweupe. Imekuwaje baada ya labda kumshirikisha hili swala kwamba kuna mtafaruko kati ya wewe na bibi kutokana na video ambazo zilivuja?
Alafu mimi sidhani kama kwa kafurahi. Mimi sidhani. Yeye hajafurahi. Ila wewe ndio unasema kafurahi. Eh. Kwa hiyo mimi mzee wangu hajafurahi. Mimi mzee wangu jua ananiangalia mimi. Anaangalia mwanae anataka nini, mwanae anapenda nini. Kwa hiyo hawezi kuangalia kitu ambacho mimi kitaniumiza. Si unaelewa? Kwa hiyo lazima ataangalia kitu ambacho mimi nitafarijika. Kwa hiyo yeye hawezi kufurahi. Yaani anafurahi mimi kuumia. Anafurahia mimi napata shida. Hawezi kufurahi.
Ina maana wewe sasa hivi unapata shida, unaumia.
Shida ninayo sasa, mke wangu nampenda. Wewe kuachana mke wangu, wewe kuachana mke wangu unajisikiaje? Mimi mke wangu siwezi kuachana naye. Na sasa hivi nashukuru Mungu tutaenda kukaa sawa siku sio nyingi.
Sasa hivi mnaongea vizuri na bibi?
Nashukuru Mungu kidogo tunaongea sasa hivi. Yeah.
Kwa ina maana kile kitendo cha kukasirika na kukutaka labda kuchukia muishiane hapo, msifunge ndoa, ilikuumiza kiasi gani mpaka mkatengana labda kidogo siku mbili tatu?
Niliumia sana sio kidogo, yani niliumia sana. Yaani sana sana sana, nimeumia sana kinoma. Kwa hiyo kitu ilini affect sana. Ndio kuna muda mwingi yani sikutaka kufanya chochote, hata interview nilikuwa ananifuata nilikuwa nakataa, sitaki chochote kufanya. Kwa sababu ilini affect sana katika ubongo wangu ya.
Pesa zilikimbia fulani.
Sio pesa kukimbia, mimi pesa kwa mbona naishi kwangu, mbona naishi kwangu na naishi kwake. Na mbona naishi vizuri. Namtegemea yeye. Eh? Sasa kwa hiyo sio pesa, ni mapenzi. Kuna pesa na kuna mapenzi. Mimi nafuata mapenzi, sifuati pesa. Yes.
Kwa kuna kitu fulani hivi kwenye moyo ulikuwa umepungukiwa. Furaha ya moyo ilikuwa imepotea.
Yes, of course.
Lakini si mpaka sasa hivi imepotea, lakini bado ndio inataka kurudi rudi. Wewe mwenyewe unavyoona jinsi unavyoendelea kumbembeleza labda huyo mwanamke wako.
Sasa hivi nashukuru Mungu tafadhali. Yes, matumaini yapo yanarudi.
Anasemaje labda, na huwa unamuomba msamaha gani?
Anamuomba msamaha kwa mwanamke, kuna msamaha anatakiwa anastahili kuomba mwanamke. Kwa hiyo namuomba msamaha ule ambao unastahili. Yes.
Haya, ulisema wewe yule bibi ni kama unamwona binti wa miaka 18.
Ni kweli. Namuona binti wa 18, miaka 18 ndio. Yeah.
Haya, lakini mzee wako amesema kwamba kuna kauli moja amesema kama mkiachana basi mali mlizochuma mkiwa miaka miwili pamoja mugawane kati ya wewe na bi mkubwa, mugawane zile mali. Wewe unafikiriaje kwamba siku mkiachana labda asipokusamehe mtagawana hizo mali?
Nikwambie kitu.
Kuna katika kugawana mali inategemea zile nimemkuta nazo au tumetafuta mimi na yeye pamoja. Kitu ambacho kama tumechuma mimi na yeye. Siombei tuachane. Na wala sisemi tumeachana. Mimi na yeye hatujaachana, ila kama itatokea kile kitu ambacho tulichochuma mimi na yeye ndio kitu ambacho tutakachogawana. Kitu alichonikuta nacho mimi nitabaki kwa cha kwangu mimi, cha kwake nilichomkuta nacho nitabaki kwa nacho kwake yeye. Kama mimi pasi kufuata pesa, nimefuata mapenzi. Kwa umeelewa sijui? Kwa cha kwake cha kwake, cha kwangu cha kwangu. Tulichochuma mimi na yeye tutagawana. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mmechuma pamoja.
Vingi mno.
Kama vipi na vitu ambavyo tunavifahamu. Lile gari aliyokupa BMW
BMW hapo Crown baba.
ilikuwa ni Crown eh?
Yes.
Ile mmechuma pamoja kwamba labda siku mkiachana rasmi kabisa. Kwa sababu sasa hivi hamjaachana rasmi. Mkiachana rasmi, mtagawana na ile gari atakuachia,
Ah, gari ni ya kwangu. Mimi mpaka sasa hivi nina ya kwangu. Yes, gari ni ya kwangu. Ila kuna nyumba ambayo tumejenga mimi na yeye. Kuna biashara ambayo tumefungua mimi na yeye. Almost nilikuwa natumia akili yangu, sio akili yake. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumevifanya. Ila sisemi kama mimi na tumeachana wala sisemi kama tunaachana. No. Yes.
ila tu amekasirika.
Nikasirika hapa, unajua wanawake kununa. Wananuna afu mwisho siku wanakaa sawa. Kwa hiyo
Hebu mwambie chochote hapa bibi.
nampenda sana. Nampenda kuliko chochote kile yani.
Na wale ambao labda wanafurahia kwamba nyie muachane.
Hatuachani leo wala kesho. Yes.
Haya, na kuhusu labda huduma,
Huduma
yule mwanamke ambaye umemwacha iko vipi? Na bi mkubwa labda sasa hivi labda unaendelea kumbembeleza na amekushakubaliana na hiyo hali.
sio kuhusu huduma the way nilikuwa napeleka, ila kuna kitu ambacho nahitaji kufanya DNA ya mtoto. Kwa sababu wewe uniambia mtoto wangu, nikasema sawa. Ila kwa nini yeye anakuwa yani kwenye masuala kwenye kupima DNA anakuwa mzito? Mimi nataka DNA. Yes.
Lakini umekubali. Lakini sasa mbona unaonekana kwenda kumpa huduma? Ina maana tayari ushakubaliana.
Nimekubali kwa sababu sitaki mtoto anyanyasike. Ila nataka siku ya uthibitisho wa DNA ndio siku ambayo tutathibitisha.
Lakini kutokana hata bi mkubwa mwenyewe alishakubali mwanzo kwamba kama kweli mtoto kwako hatamkubali atamlea.
Brother, sio kukubali kwa maneno, kukubali kwa vipimo, tupime DNA tujue kweli au sio kweli. Labda nimepigwa, nitajuaje?
Umwamini yule mwanamke ambaye ulikuwa unaishi naye na mlishafunga naye ndoa?
Mimi siamini. Mimi sijafunga ndoa na mtu kwanza. Simwamini hata kidogo, na sijafunga ndoa na ndoa. Ila mimi DNA. Wewe unamwamini mwanamke, unaweza kupigwa bro. Unapigwa mtoto sio lako, mtoto wanasema kitanda kizaa alamu. Sio kweli. Kitanda kinazaa alamu kama kawaida. Yeah. Mimi nataka DNA tupime, tukishapima DNA nitajua. Yes.
Haya bwana, sasa kidogo leo ingawa kuna vitu fulani hivi ambavyo labda mshai kukutana labda na mkaongea mawili matatu mkazungumza, lakini na sisi kidogo kuna kitu ambacho tunataka labda tukusurprise leo. Hapa fahamu kidogo mke wako
Mke wangu gani?
Zuu,
Zuu gani? Simjui. Simjui.
mke wako Mama Highlight eh?
Hapa fahamu wapi?
Fahamu anapoishi. Hata kama siku ukigoma labda kumpa huduma haja.
Kwa nini? Kwanza kwa nini afike hapa? Anafuata nini hapa? Sikia kitu anapatia huko huko. Hapa afuate nini? Kwa nini afike hapo? Mimi mnazingua. Kama nataka interview ishi acheni, mwacheni.
Bwana haya, hebu ngoja sasa, ngoja maana tulishawasiliana na yuko njiani. Sawa? Tumpigie hapa.
Anakuja kufanya nini? Ndio sielewi mimi unajua. Anakuja kufanya nini? Mimi sielewi.
Tunaongea mambo ambayo yapo ya busara kwa sababu tumeona kwamba huwa mnakutana.
Kama yapi? Yani tunaongea yapi?
Sasa halo.
Sasa kukutana mimi na yeye nyinyi.
Halo.
Halo?
Halo, mambo.
Poa.
Umefikia wapi?
Eh?
Umefikia wapi?
Ah, niko hapa kituoni, uliniambia niko hapa kituoni hapa, si kituo cha basi hapo ulichoniambia nifike.
Sawa. Hebu sasa ngoja kwanza, kuna mtu hapa nampa maelekezo. Ili aje akuchukue hapo.
Okay, sawa.
Sawa.
Maana nimesimama hapa barabarani, maana simu yake sana.
Na dakika zenyewe zinakata hapa. Hebu ngoja kwanza, kuna mtu namtuma hapa kuja kuchukua.
Ah, sawa sawa.
Haya bwana, sasa ngoja, kuna maelekezo kidogo hapa na mtu nampa akamchukua akamfuate, mambo yaendelee. Shine.
Mimi sielewi, unajua mimi sielewi. Nyinyi lengo lenu mmetukutanisha, lengo lenu ni nini?
Lengo ni kwamba ni kuongea na kuweka sawa yale mambo ambayo yanaendelea.
Tuongee nini?
Tumeona mnaelewana vizuri. Mlikutana sehemu Hata mwenyewe ulikubali kwamba sisi tuko vizuri, kamera zilionasa, watu walikuwa wanaona mnakutana.
Mimi sijaona hiyo. Mimi
Leo unakataa tena?
sijaiona hiyo. Hiyo umeiona wewe, mimi sijaiona bwana.
Leo unatukatalia tena?
Nionyeshe.
Hiyo siku mnakutana kabisa, nikakwambia kabisa ulivaa shati jeupe na mkaenda ukamkumbatia kabisa. Watu walipenda vile.
Nionyeshe hapa nimemkumbatia wapi? Mimi sijaona hiyo clip ambayo nimemkumbatia. Mimi sijamkumbatia. Haya, ndio nilichokuwa nimekitaka hicho. Si ndio nilichokuwa nakitaka.
Haya bwana. Zuu ameletwa. Mama Highlight. Tulia basi.
Sasa hiyo nitulie ni kuhusu nini tena?
Tulia basi.
Kuhusu nini?
Hebu kaa basi tuongee.
Tuongee nini?
Kaka, tuongee. Hata bi mkubwa akiona anaweza akapata maneno mazuri ambayo utatoa hapa mbele ya huyo mwanamke.
Unajua nyinyi mnasababisha mimi mpaka leo na mke wangu tunazidi kugombana. Haya, huyu hapa kaja kufanya nini?
Hebu kaa tuongee.
Subiri kwanza, huyu kaja kufanya nini hapa?
Hebu kaa tuongee.
Kwa hiyo sasa mmeniita hapa mimi mje mnizalilishe au mmeniitia kitu gani? Kwa sababu nashindwa kuelewa, kwa sababu wewe ndio umenipigia simu nije. Hapa tena nakuta mambo kama haya mazingi zangu ndio nini?
Hebu kaa hapa na nani Mama Highlight. Kaa kama
Haya, ulichoniitia kitu gani?
kaa hapo kaka.
Unajua unazingua.
Shine kaa.
Mimi nakwambia unazingua.
Shine kaa mara moja basi.
Kama mnataka interview ishie kati, endeleeni. Nawaambieni kabisa interview itaishia kati.
Bwana, unajua sisi unatuelewa vizuri na tunaheshimiana vizuri Shine. Kwa hiyo hauwezi ukatuvunjia heshima hapa, na jambo tunataka tulimalize, tuliweke sawa. Sawa, tunakuomba tuliweke sawa kuhusiana na hili swala zima ambalo linaendelea kati ya wewe na yeye na bi mkubwa pia.
Lipi mliweke sawa? Lipi?
Tungependa bi mkubwa hawepo, lakini kutokana labda mambo ambayo yanaendelea imekuwa vigumu hata sisi kutupokelea simu.
Yaani kwanza mnataka kulimaliza lipi? Kuweke sawa lipi? Lipi mnataka kumweke sawa?
Sisi tulipenda tu vile unavyokutana naye ukiwa faraga nje ya kamera unakutana naye.
Hebu nisikilize, mimi sikujua unanichanganya. Hebu naomba uniambie umenitia nini hapa? Mimi sielewi mnachokiongea, mnachokifanya sikielewi. Niambie hebu umenitia nini?
Mama Hairat, tunataka sasa tujue ukweli. Ile klipu ambayo imeonekana, achana na ile mko kitandani, huenda labda zikawa ni za muda mrefu, lakini ile anakupa huduma baada ya kuwekana mzozo mnakumbatiana. Ni klipu ya muda gani? Ni ya sasa hivi au ni ya muda mrefu?
Si nishasema toka mwanzo ya muda mrefu, afu unakuwa kama ugompanishi. Umeelewa? Kwa sababu mimi na huyu hatuna story, hatuongei. Kwa hiyo vitu kama hivi vinavyoendelea vinakuwa kama madhalilisho. Unaendelea kunizalilisha. Na mimi siwezi kuendelea kukaa na huyu.
Mama Hairat, tunataka tujue. Umesema clip ni ya muda, achana na ile ambayo yupo kitandani ndo mna ya muda mrefu, na clip ambazo ulituonyesha nyingi sana ambazo mlikuwa faraga, zingine ambazo sio mzuri kuonekana kwenye mitandao kijamii, lakini tunataka tufahamu ile clip anakupa hela, anakukumbatia ni ya lini?
Kwa hiyo umenitoa huko kwangu, umenipigia simu, umekuja kuniuliza swali hili kwamba ni ya lini ile video.
Ni mengi tu ambayo tunataka
Haya, kwa mfano ukishajua kwamba ni ya lini, wewe unataka kufanya nini? Kwa mfano ukishajua ni ya lini, unataka kufanya nini?
tufahamu kwamba mko sawa sasa hivi na mzazi mwenzio,
Hatuko sawa.
lakini ni clip ya lini? Yaani ni lini ambapo alikuja anakupa huduma? Maana hiyo ni kukupa huduma na wewe ulikuwa unalalamika upewe huduma.
Maana hiyo ni wambea ambao wameweza kuchukua. Ungemuuliza yule ambaye alokuonesha video, ungemuuliza ni ya lini, angekwambia.
Unaficha mabaya labda ya mwanaume wako.
Samahani, mimi sio mwanaume wangu na hawezi kuwa mwanaume wangu. Sio mwanaume wangu na hawezi kuwa mwanaume wangu. Kwanza mimi naomba mniambie tu mlichonitia pa kitu gani. Mmenitia tupate michango ya msaada, umenitia kitu gani? Kwa sababu sielewi. Nimetumia nauli yangu kuja mpaka hapa. Haya, mmenitia kitu gani? Michango ya watu au nini?
Haya, tunataka tufahamu. Bado hujatuweka sawa. Ni clip ya lini? Ni ya sasa hivi?
Narudia tena. Ukisha
Mara mwisho kukupa huduma ni lini?
sikumbuki.
Muda mrefu.
Muda mrefu sana. Kwanza hajawahi kutoa huduma. Si huyu hapa ajibu mwenyewe, yupo hapa amekaa kizingiti, ajibu.
Bwana, hujawahi kutoa huduma? Juzi tulifanya interview na ukakubali kwamba kuna muda umeamua kufanya hivyo, na hapa sasa hivi umetoka umesema huo unatoa kwa sababu asha kwamba ni mke wako, ni mtoto wa kwako, na unatoa huduma kwa sababu ni ya mtoto, sio yeye.
Bro, nikwambie kitu. Ushakuwa na yatima, ukimsaidia yatima na nani? Unatoa huduma na unamsaidia mtu. Mimi nasaidia, sitoi huduma, sio unaelewa?
Kuna kusaidia na kuna kutoa huduma.
Hapo hapo. Kwa hiyo mimi ni yatima, si ndio? Ah, yani ina maana yeye kazaa mtoto yatima, si ndio? Yaani huyo anaongea maneno kama haya, ananiambia mimi hivyo. Basi interview sitaki na mimi naondoka.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sikilizeni. Mwacheni aende.
Mimi mwenyewe naondoka. Siwezi Ananiambiaje mimi na mtoto yatima?
Kama nataka mimi na yeye ugomvi tukapime DNA. Mimi nitathibitisha mtoto wa kwangu endapo itakapokubalika damu ni ya kwangu. Nitapima DNA.
Sasa huyu, hebu ngoja, hebu nipe hiyo mic.
Sio, umeelewa?
Hivi huyu ana akili? Kama ana hela hizo za DNA, kwa nini asichukue hiyo DNA akamhudumia mwanae? Ah, anakuja eti kusema tukapima, mimi namdanganya nini? Au na kiongopa kitu gani? Au anataka nitukane? Anataka nitukane mbele za watu? Kitu gani ambacho mimi namuongopea yeye?
Babake kwanza amethibitisha kwamba kule yeye anakufahamu na mlifunga ndoa, sawa, lakini mtoto wake ndo anakataa. Wewe umefunga naye kweli ndoa? Ndoa ilikuwepo
Sasa mimi mpaka sasa hivi, yani mpaka sasa hivi hapa kitu gani ambacho mimi nadanganya kati jamii nzima watu wote wanaelewa? Anadaiwa 150,000, uongo.
Sidaiwi mimi.
ya mali?
Sidaiwi pesa yoyote.
Yaani huyu ana akili, na ndio maana hata yule bibi, na ndio maana hata yule bibi kama ah, we, subiri, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza.
Haiwezi kunishinda. Alafu sikia wewe. Wewe kwanza hebu tokeni, tokeni. Tokeni, toka, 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 nyanyuka.
Shuti, shuti, shuti.
Tokeni, tokeni.
Oya, Shine.
Acha, afu na sikizeni.
Shine.
Kwanza nawe ondoka. Usilete mambo ya kipuzi. Tokeni wote. Tokeni wote, tokeni.
Hebu ngoja tuongee na mama nani.
Tokeni wote, tokeni wote, sitaki.
Njoo, njoo, njoo mama. Njoo, njoo, njoo mama. Njoo mama. Oye, hebu njoo, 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 shuti, shuti, shuti. Kaa hapo mama Highlight.
Ah, mimi siwezi kuendelea kubishana na huyu, sawa?
Oa, sikizeni ndoa, tokeni.
Siwezi kuendelea kubishana.
Shine.
Mnatoka mtoto. Kwa hiyo kumpasua mtu.
Kazi ipo. Mama Highlight. Pole.
Ah, nishapoa, nishazoea changamoto hizo za kila siku, kila siku nakutana na hiyo mitihani. Hii nashukuru kwa sababu wewe, hii ndio interview yangu ya mwanzo na mwisho kuja kwako. Siji tena kwa sababu haya ni mazaliliko, tunazalilishana. Hebu fikiria ananikimbiza mpaka mawe sijui nini. Mimi siwezi, mimi naondoka bwana.
Basi sikia, unasikia Mama Highlight, Mama Highlight. Siku nyingine basi tutatumia busara zaidi. Hatutafanya interview zaidi zaidi, tutaongea kiungwana, kifamilia kwamba bwana haya mambo yanaisha vipi na yanaelekea vipi, kwa sababu unaona kama tukifanya interview kila mmoja hataki kujishusha mbele za watu.
Ndio hivyo, hataki kujishusha na kila siku ananizalilisha. Mimi nimechoka haya maswala kabisa, nimeyachoka. Naomba uniache niondoke, nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka, siwezi haya mambo. Ushanizalilisha sana, mimi naondoka.
Unahisi DNA itakuwa ni suluhisho? Njoo basi.
Unajua wewe, unaona unavyoona inakuwa ni solution au sio solution? Unavyoona inakuwa solution. Kama mtu kweli ana hela, kwa nini asichukue hiyo hela akaleta nikamlea mwanae? Anakuja kutoa hela eti si tuende tukapime DNA. Ana hela kulipa DNA yule? 700,000, 800,000 anayo yule. Anaongea ongea tu, analopoka lopoka vitu ambavyo havijui. Bibi kasi huyu sasa hivi dawa zake yule bibi si kamwekea kwenye masikio, si kamwekea kwenye pua. Kijana mdogo anakuwa kama nini? Yani kweli uchawi upo. Yani huo ni uchawi na anakuelekea atakuwa chizi, mwambie. Ndio hivyo.
Haya bwana. Huyo ndo alikuwa Mama Highlight. Sasa kuna vitu ambavyo vimetokea vingi sana hapa. Kumekuwa tumeshindwa kupata maelewano mazuri, na sisi kama Foxe TV tukasema basi hawa watu hawawezi kujishusha kwenye mitandao ya kijamii. Zaidi zaidi itakuwa ni swala gumu sana wakishaonekana kwenye mitandao ya kijamii watakupata suluhisho. Zaidi zaidi itakuwa ni nje ya interview, labda tunaweza tukafanya suluhisho zuri ambalo wenyewe wakakaa kama familia wakaongea haya mambo yakaisha.